Moyo wa mwanadamu. Moyo wa nani? Wa mwanadamu. Tuanze na andiko letu kuu la msingi, kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 8. Injili hii ya Mathayo kwenye sura ya 5 inafundishwa pamoja na sura ya 6 na ya 7. Hii kwa kitaaluma tunaita hotuba ya Yesu mlimani. Ukienda kwenye masomo ya diploma yanayofundisha kitabu hadi kitabu, kuna somo linaitwa New Testament Survey, uchunguzi wa Agano Jipya. Kwa hiyo somo hili huwa tunalifundisha pamoja, kwa maana ya sura ya 5, ya 6 na ya 7 ni ujumbe mmoja unaitwa hotuba ya Yesu akiwa mlimani, hotuba ya Yesu mlimani. Sasa hii sura ya 5, Yesu akiwa mlimani alikuwa anaongea maneno haya, na moja ya haya maneno mimi nimechukua mstari mmoja, mstari wa 8. Uthibitisho ni mstari wa kwanza. Anasema, naye alipoona makutano alipanda mlimani. Unaona, alikuwa mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema. Kwa moja ya akisema, mstari wa 8 unasemaje? Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Maneno haya yamesemwa na Yesu, lakini yameandikwa mwaka wa 60 BK, ndipo kitabu hiki kimeanza kuandikwa na kimechukua miaka 5 kuandikwa. Kitabu cha Injili ya Mathayo 60 mpaka 65 BK. Kwa wewe ambaye unafuatilia mafundisho haya kwa njia ya YouTube, ni vizuri kuelewa mambo haya. Lakini pia naelewa naongea na wachungaji pamoja na maaskofu na washirika na watu mbalimbali. Kwa hiyo kuna wakati inabidi nizungumze na baadhi ya vitu vikubwa. Andiko letu linasema heri wenye moyo safi. Kwa leo tunaenda kuangalia moyo wa mwanadamu. Biblia inasema heri wenye moyo safi. Neno hili heri ni neno zito sana. Neno heri ni neno zito sana sana. Kwa lugha nyingine linatafsiriwa kama baraka. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunasema wamebarikiwa wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kumbe baraka za Bwana ni kwa walio na moyo safi. Sema amina, sema amina, sema ameni kwa jina la Yesu aliye hai. Jambo la kwanza ni andiko kuu. Tuende jambo la pili, lengo kuu la somo letu. Kwa nini Bwana ametupatia nafasi ya kujifunza somo hili? Andika lengo, andika twende. Lengo kuu la somo ni kila mmoja atambue ana jukumu au wajibu wa kulinda moyo wake. Lengo la somo, jambo la pili katika somo ni lengo la somo. Andika lengo la somo hili ni kila mmoja aliyeokoka atambue, aelewe, afahamu ana wajibu wa kufanyeje? Wa kulinda moyo wake.
Jambo hilo tunaliona Mithali 4:23. Mithali 4:23. Biblia inasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chem chem za uzima. Neno chem chem za uzima, chem chemi za uzima ni mambo matano hapa. Chemchemi za uzima. Chemchemi ya kwanza ya uzima inaitwa nia. Nia ni chemchemi ya uzima. Andika twende. Hii inakupa theolojia, na tunaposema theolojia kuna wajinga fulani wasioelewa maana ya neno theolojia. Maana mwingine anasema wachungaji wa sasa wengi wanajisifia theolojia. Neno theolojia kwa tafsiri yake ni kwamba ni fundisho kuhusu Mungu. Na fundisho kuhusu Mungu ni nini? Ni Biblia. Kwa hiyo ukisema wachungaji wa sasa wanajisifia theolojia, nilikuwa nasikia mtu mmoja anaongea mtandaoni. Anasema watu wa leo wana viburi vya theolojia. Sasa theolojia, huyu mjinga hajui maana ya theolojia. Ni kama useme watu wa leo wana viburi vya neno la Mungu. Yaani watu wanaongea kitoto kitoto. Lakini sio kwa sababu ni utoto. Haelewi maana ya theolojia ni nini. Ni kweli tuna matawi makuu matatu ya theology. Yapo mengi, lakini makuu yanayofahamika kwa haraka ni matatu. Moja, dogma, dogmatic theology, elimu kuhusu kundi linavyoamini. Sasa kuna makundi yanaamini vibaya. Haina maana hawa wanaoamini vibaya sisi tusisome. Hata mimi saa hizi ninasoma, naongeza elimu. Hili kanisa saa hizi hapa ni chuo, Bible Revival City Center. Hili jina la BRC kwa maana ya maono ya chuo, na mkuu wa chuo ni mimi ninayeongea na wewe hapa, mwenye maono haya. Nafundisha. Ukumbi huu hapa unatosha. Hili ni eneo letu, hatujapanga. Amen, amen, amen. Kwa hiyo kila mtu anajenga sehemu yake. Sisi ni viungo. Amen. Kwa hiyo nimeshaongea na huyo mtu wa mtandaoni ambaye hajui maana ya theolojia. Lengo la somo ni kila mmoja atambue ana wajibu wa kulinda moyo wake. Neno linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Neno chemchemi za uzima ni mambo matano. Moja, chemchemi ya uzima ni nia. Nia. Pili, dhamiri. Tatu, hisia. Nne, akili. Tano, maamuzi. Kwa hiyo haya maeneo matano ndiyo Bwana anasema uyalinde. Linda nia yako, linda akili yako, linda hisia yako, linda dhamiri yako, linda maamuzi yako. Usiamue vibaya na dhamiri yako, ukubali kwambie ukweli. Hisia zako zimwelekee Bwana, usiruhusu zikupeleke mahali pengine. Akili yako itumike vizuri na nia yako iwe ni nia ya Roho. Sema ameni na Bwana akubariki. Sema ameni na Bwana akuinue kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen, amen, amen. Watu wa Mungu, tupo darasani. Hiki ni chuo cha Biblia na ninamshukuru Mungu kwamba hapa tuna walimu wengi. Kwanza ngazi ya certificate kuna walimu humu sita mnaoweza kufundisha. Niwataje? Wengine watajisikia vibaya, watasema mbona mimi hajanitaja. Mpo walimu sita humu.
Naona mna uwezo kabisa mzuri. Kama huna uwezo mzuri nisingekuwa na watuma mtandaoni. Mimi ndio wangenilaumu kwamba unatuletea mambo gani. Haleluya, haleluya. Linda sana moyo wako, sema, hebu soma pamoja na mimi, sema, hebu tusome pamoja na mimi mstari huu, sema linda moyo wako. Hapo natakiwa uongee kama unaongea na Mungu. Usiniambie mimi. Haya, tusome kama, yani tusome kama sisi ndio wapokeaji. Umeelewa? Sema linda moyo wangu, nilinde moyo wangu kuliko yote ninayoyalinda, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Hapa chemchemi ni neno jepesi, maana tuna eneo linaitwa nini? Chemchemi, kichemchemi. Kwa hapa chemchemi ni nia. Kumbukumbu la Torati 4:29, nia yako. Pili, akili. 6:6, Kumbukumbu la Torati. Tatu, hisia. 6:5, Kumbukumbu la Torati. Naanza. Biblia inaposema linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Maana yake anaongea juu ya viungo vitano vya moyo, viungo vitano vya moyo, viungo. Neno lisipokuja na ufunuo haliko hai, si mnaelewa? Kwa hiyo hatuwezi kusoma hivyo afu tukaliacha hivyo. Neno lazima liwe katika hali ya uvuvio kwa yule mtumiaji, nani, yule mhubiri, mhudumu avuviwe, lakini pia lifunuliwe. Sasa nimeshavuviwa, sasa linafunuliwa kwako ili uweze kuelewa kumbe chemchemi ni kitu gani. Chemchemi inayoongelewa hapa ni viungo vitano vya moyo, na kiungo cha kwanza ni nia. Nia. Uko ibadani kwa sababu gani? Nia imetaka uwepo. Amen. Torati 4:29. Lakini pili, akili. Akili ni nini? Akili iko ndani ya moyo. Akili iko ndani ya moyo. Mwingine anafikiri kwamba iko kichwani. Kichwa kina ubongo, ila akili iko moyoni. Sasa naposema moyoni, sina maana moyo huu, maana wewe ukiambiwa moyo unashika organ. Yaani swala la moyo, ukitaka kuongea moyo, yaani swala la moyo ni somo la kitaaluma kabisa. Huwezi kuongea moyo bila kufundishwa juu ya moyo. Kwa hiyo akili ipo moyoni. Moyo upi? Moyo wa kiroho ambao kibibilia tunaita nini? Nafsi hai. Mwanadamu yupo katika utatu: moja, mwili; pili ni roho; tatu ana nafsi. Hiyo neno nafsi ndo moyo, uhai, moyo, nafsi hai. Hiyo nafsi hai ina viungo vitano: moja, nia; pili, akili; tatu, hisia; nne, dhamiri; tano, maamuzi. Sasa kwenye nia Torati 4:29, kwenye akili Torati 6:6, kwenye hisia Torati 6:5, kwenye dhamiri Torati 8:14. Mnachanganyikiwa? Kwenye maamuzi Mambo ya Walawi 19:17. Kwenye nia, narudia mara ya mwisho kwa hiyo unayeandika, kwenye nia ni Kumbukumbu la Torati sura ile ya 4 mstari wa 29. Naomba ni usome ili nikupe vitu vikubwa ambavyo Bwana amenipa nikuletee. Unajua my purpose, yani Kulingana na jinsi ambavyo ya wito wangu, kulingana na jinsi ambavyo ya mzigo wangu mimi ni kuhudumia watu maelfu, sio nyie. Kwa hiyo ninapoleta fundisho au ninapoomba Mungu anipe somo, ninaomba Mungu anipe somo la watu wengi. Biblia inasema Kumbukumbu la Torati 4:29 anasema, lakini huko kama mkimtafuta Bwana, hii ni nia hii, kama mkimtafuta Bwana Mungu wako utampata, ukimtafuta kwa moyo wako wote na roho yako yote. Neno hilo moyo wako wote ni hivi viungo vitano. Moyo wote. Biblia inaposema mpende Bwana kwa moyo wako wote, maana yake anamaanisha kwa viungo vitano ndani ya moyo. Inahusisha nia, inahusisha akili, inahusisha hisia, inahusisha dhamiri, inahusisha maamuzi. Wote tunaelewa ndani ya moyo ni kituo cha maamuzi. Tunaelewa hatuelewi? Lakini pia ndani ya moyo ndipo kulipo na dhamiri. Dhamiri zipo mbili moyoni. Moja, dhamiri mbaya; pili, dhamiri njema. Kwa hiyo inategemea una dhamiri gani. Lakini pia tunaona hisia zipo mbili. Maamuzi yapo aina mbili, maamuzi mabaya, maamuzi mema. Kila kitu ni vitu viwili viwili. Akili pia kuna akili mbaya na kuna akili njema. Kwenye nia kuna nia ya mwili, nia mbaya, na kuna nia njema. Asante kwa Yesu, eneo hili linaitwa nini? Nia njema. Nifika hapa nikashangaa sana, nikasema aliyetunga hili jina nani? Litokeaje? Bado nipo kwenye research kwa sababu na utafiti mji huu kwa ajili ya kuhudumia. Moja ya kitu unachotafuta ni jina hili nia njema linamaanisha nini? Bagamoyo nilishaelewa maana yake ni nini. Ni neno linalotafsiri jambo baya, haina tafsiri nzuri. Kwa hili ndilo lengo. Kila mmoja ana wajibu wa kulinda nia, kulinda akili, kulinda hisia, kulinda dhamiri, kulinda maamuzi. Ufanye sawa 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 sawa. Sema amina na ufanye sawa sawa kwa jina la Yesu. Hilo lilikuwa ni jambo la pili. Tatu, tafsiri ya moyo. Zipo nyingi, lakini nikupe mbili. Somo lina tafsiri nyingi hapa, ila nikupe mbili. Moja, tunaipata Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2. Fungua tuangalie tafsiri ya moyo. Zipo nyingi, nikupe mbili. Andiko hili la Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2. Biblia inasema, lichungeni kundi la Mungu lililo Kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Ana maana gani anaposema bali kwa moyo? Ana maana gani? Fuatilia reference. Kuna vitabu 1, 2, 3, 4, 5, 6 viko hapo. Lakini ninachotaka ujue hapa ni kwamba moyo ni chanzo cha nia na matendo ya mwanadamu. Andika, moyo ni chanzo. Twende tafsiri ya moyo. Moyo ni chanzo cha matendo. Anaposema lichungeni kundi la Mungu na kulisimamia kwa moyo, kwa moyo, maana yake anataka nia yetu katika kusimamia na kuchunga. Kuchunga ni jukumu la mchungaji, kusimamia ni jukumu la viongozi. Kwa hiyo anasema kwa moyo, moyo ni chanzo. Mlihudumie kwa chanzo cha nia njema na matendo mema. Matendo mema, nia njema. Moyo ni chanzo cha nia na matendo. Tafsiri ni hiyo, chanzo cha nia na matendo.